You see guys, hivi tunaona about sijui Mbeere whatever, kuna option zao. Kuna hii side ya it's like Kindiki versus Riggy G. So kuna wenye wako Wamuthende, anga Karinda, anga Kariswa. So hizi siasa zenye mnaona saa hii it's like rehearsal ya 2027. Watu ni wajanja. Nyinyi tusianeni huko Wamuthende, Karinda, Karis, whatever. Mseme nyinyi moto si moto, nyinyi ni fire si fire. Kenyans are mature saa hii enough. They are wanasoma your mind. Wakikuja huku kwa Karinda wanawachocha, wakikuja huku kwa Karis wanawachocha. So vote zao ni siri zao. Kenyans they have been matured this time round. So 2027 itakuwa crazy. So unapata kuna mtu wa Mbeere North anakuja Mbeere South kukula, kwa mtu wa Mbeere South anakuja whatever, hizo Mbeere zenye wanakuja wanakula. So ni kukamua kukamua hao watu pesa wako nazo. So lakini hata kakiwa hivyo guys, ni nani huyo anataka kutolewa nguo na Kamamu? Nani huyo amekasirisha Kamamu? What's going on? Nini mnafanya Kamamu akasirike hivyo? Na yeye ni moto si moto, yeye ni fire si fire. He? Kwa Kamamu bado ndiko kuko na Wamuthende na mnataka awatoe nguo, amesema atatoa mtu nguo, atampiga. Hebu niambieni what's going on hapa. Hivi nani amekasirisha Kamamu shwari? Hata kama Kamamu hafai kukasirika hivyo, hata kama ni siasa. No, this is bad.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP, na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo, wewe nitakuweka aibu, nitakuweka aibu.